Haleluya.
Amen.
Vile vile tena watoto wangu wanaendelea vizuri. Namshukuru tena juu ya Danieli. Danieli amenisumbua sana, ameugua sana. Lakini mpaka dakika hii naongea, Danieli anaendelea vizuri, anakula chakula chochote. Na sasa hivi yani tukipika chakula, pengine tukawa tumekiweka sehemu tumekihifadhi, Danieli anao uwezo wa kwenda kuchukua yeye mwenyewe na kuanza kula. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jambo hilo ambalo amenitendea, kwa sababu imefikia kipindi hata nikija kazini nafanya kazi sina amani. Yaani nafanya kazi sina amani, lakini sasa hivi nafanya kazi kwa amani. Haleluya.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe waamini.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa uhai na kibali cha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Askofu Dr. Mathayo na mke wake na familia yote. Nawashukuru wote viongozi wa kanisa, wa idara mbalimbali, wazee wa kanisa na waumini wote. Mungu awabariki sana. Ninachotaka kumshuhudia Mungu ni kwamba Mungu wa madhabahu hii anafanya kazi, hasinzii wala halali.
Amen.
Ni wewe kujikomiti kwake. Unajikomiti kwake namna gani? Kwa kufanya wajibu wako kama muumini, kama kiongozi. Na ukishika neno la Mungu, ninaomba niwaambie ndugu zangu, neno la Mungu linalofundishwa mahali hapa ni neno la uzima, ni neno linalookoa, ni neno linalofariji. Tusifanye kuja ibadani kwa mazoea. Mungu anaongea na baba yetu, Mungu anaongea na madhabahu hii. Pia namshukuru Mungu, mimi tangu nimefika mahali hapa nimeuona mkono wake na sitaki kugeuka kabisa. Nimeona Mungu akinihudumia katika madhabahu hii kupitia mchungaji mkuu ambaye ni Dr. Eliasafi Mathayo na waumini wote wa kanisa hili. Hakika Motomoto na idumu na isonge mbele pia na kwa taifa zima.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu amenipa nafasi na kibali cha kusoma mwaka jana. Mwaka ule haukuwa kwangu rahisi. Nilikuwa naona kwamba ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho ni kigumu sana kutokana na umri wangu. Nikasema nitafanyaje? Mimi nitakaje darasani? Nitaitwaje mwanafunzi? Eliudi aitwe mwanafunzi, Fredi aitwe mwanachuo, mimi niitwe mwanachuo. Lakini Mungu akanipa kibali kupitia baba, akasema utasoma tu. Nikasema baba ananitakia nini? Lakini baadaye nimeuona mkono wa Mungu ndani yake.
Amen.
Mungu amenitumia. Nimepata mambo mengi na makubwa katika kipindi cha mwaka mmoja ambacho kimegeuza maisha yangu kabisa. Sasa hivi ninajua kwamba ukitembea hivi unatembea na neno la Mungu, tofauti na mwanzoni.
Makofi kwa Yesu.
Vitabu vinaeleza waziwazi maisha yetu yanavyotakiwa kuwa, na ndivyo nilivyojifunza. Ndio maana baba huyu ni mfano wa kuigwa kabisa. Yote anaoishi, anayotembea, umhukumu, umwambie nini, yeye anaenda kibiblia. Utasema labda ana hiki, hataki kusikia hiki, anakwenda kibiblia. Ninachowaomba na kuwashauri, jamani, someni Biblia. Hii ni nafasi moja ya pekee. Chuo kiko hapa. Watakuja watu wengine kuchukua madini, sisi tutabaki hivyo hivyo. Kama mimi nimeweza kumaliza mwaka mmoja na nikaona matokeo makubwa, wewe je, uliye kijana ulioketi mahali hapa, kwa nini usije uokote madini? Ndiyo elimu pekee inayokufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawashukuru waumini wote tena. Mungu awabariki. Naomba tuzingatie yale tunayofundishwa na tutafika mbinguni. Amina.
Amen. Makofi kwa Yesu.